Ben Pol yupo kule nchini Kenya kwa muda sasa, baada ya kukaa kidogo hapa Tanzania, ni kama mwezi fulani hivi walikaa na Anerlisa hapa, lakini baada ya hapo wamerejea tena nchini Kenya na maisha yanaendelea. Na walipiga kimya social media, kwa maana Instagram kule kuposti posti kulikuwa kumepungua, walikuwa hawaonekani wakiposti siku za hivi karibuni. Maybe kuna project ambayo walikuwa wanaifanyia kazi au tu waliamua kukaa kimya. Sasa wamerejea na leo Ben Pol ameweka video hii ambayo inamuonesha akiwa na Anerlisa wanafanya vitu vyao tena, unajua tena masuala ya kimahaba. Alafu akaandika, mtuhumiwa aliyemteka msanii wenu ndiye huyu. Akaweka emoji ya king, alafu emoji ya kucheka pamoja na emoji ya kopa. Hii ya king ni crown ameweka hapa, au vipi? So jamaa akatekwa na Anerlisa, eh? Mziki tena Ben Pol sasa hivi mambo yamekuwa slow. Mapenzi na ndoa ndo amevipa kipaumbele kwa sasa.
Ya, ni kweli I say, wanasemaga bwana mapenzi bwana, yani yaache kama yalivyo. Mapenzi ni kitu kikubwa sana cha tofauti, yani huwezi kuyazungumza mapenzi. Sasa hivi kweli amekubali mwenyewe kwamba ametekwa na mtuhumiwa aliyemteka Ben Pol ni Anerlisa. Yani kiukweli da Anerlisa wewe, eh? Beni si kapewa nini yule pale?
Beni ambiliki sasa hivi, moja haikai, mbili haikai. Kenya pananoga, Tanzania pachungu. Yani alipo Anerlisa ndo utamu wa Beni, na alipo Beni ndo utamu wa Anerlisa.
Utamu unapokolea unakuwa utamu zaidi. Wanasema Ben Pol asikii la mwazini wala mnadiswala. Eh? Yani haelewi. Hata yani haelewi ni kitunguu swaumu kwenye mboga kinavyokuwa kinatia ladha, yani ndio mapenzi yao jinsi yalivyo yani. Mapenzi ya Ben Pol na Anerlisa ni kitunguu swaumu, harufu yake unavyosagasaga katika flampeni mule ukiwa unaikaanga. Kwa hiyo kiukweli sasa hivi unajua kama anapata mapenzi mazuri, stress hamna, wako na furaha muda wote, inamfanya pia anasahau pia masuala ya muziki haya, kuingia ma studio, kwenda kwenye mashow nini, piga kelele muda huo iko na mkewe na Anerlisa. Lakini japokuwa kweli mapenzi yamemnogesha, asisahau kwamba mashabiki zake wanatamani kusikia muziki mpya bwana. Hebu huyo mtuhumiwa jamani, Kenya huko vipi? Hebu muongee na Anerlisa Kenya huko. Mtuachie huyo mtu, maana mnafanikiwa kuwateka wabongo.
Hebu kwanza subiri, subiri, subiri. Anerlisa kamteka Beni au Beni kajitekesha mwenyewe? Kuna viwili hapo vinaweza vikatoka vinazungumzwa.
Ben Pol aliimba niteke ujue.
Sasa inawezekana pengine kajitekesha, yani kuna kule kutekwa na kujitekesha mwenyewe.
Yule katekwa.
Katekwa.
Hao wametekana.
Hawa sijui bwana, inawezekana wametekana au wamejitekesha, sijui. Anyway, wewe una mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.